Moja katika mitihani maulamai watuambia alibtilau bilataya lilahiya waniam. Mwenyezi Mungu akakufungulia milango ya kheri akakupa, ile ni mtihani, ile ni pepa umepatiwa. Dalili, soma Suratul Maida aya 48. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia liyabluwakum fima atakum, liyabluwakum fima atakum, ili awapatie mtihani nyinyi katika yale aliyowapatia. Atakum huna yani minal ataya, aliyowapatia. Na kuna watu walifeli, kuna na watu walifaulu katika mtihani huu. Kuna watu wamepewa neema katika hii dunia na wamezitumia neema zile, pesa zile, zipaji zile, wamejenga akhira yao, wameijenga waqian yani. Kuna na watu ndio imekuwa mlango wao wa kuwapeleka motoni. Hey, kama kina Karun. Karun, ikiwa wewe utamzungumza tajiri duniani, hakuna kama Karun. Lakini alifika wakati neema zile alizompa Mwenyezi Mungu zikamfikisha yeye kutakabar, kibri, mpaka akasema kwamba haya mali yote nilionayo mimi ni akili yangu bana, ni akili yangu, hakuna kitu chochote kingine kilichoweza kunifikisha mimi hapa. Katika Suratul Anfal aya ya 28 pia namalizia nukta hii niende ya pili. Mwenyezi Mungu atuambia wa'lamu annama amwalukum wa auladukum nini fitna. Nimewaambia mtihani inakuja kwa maana ya nini? Ya fitna pia. Kwa hivyo mjue kwamba haya mali mnayopatiwa vijana na kila aina, hili ni fitna kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni aina ya kwanza. Kuna watu wanapata pepa hiyo, na wengine wakafaulu na wengine wakafeli.